Na leo ni siku nyingine tena, mtazamaji na mfuatiliaji wa MJ Media Group, tunakutana tena katika mkasa wa ndugu yetu aitwaye Musa ambaye anatufahamisha namna ambavyo alianza kuishi na rafiki yake ambaye alipenda kumuita Shasunta. Rafiki yake huyo Shasunta alikuwa ni jini. Lakini unaambiwa yote hayo ni kwa sababu ya Musa yeye kutaka utajiri. Nakumbuka katika sehemu ya 6 tumeishia pale ambapo tayari Musa amekwisha kupelekwa ujinini huko kwa kina Shasunta, ambapo wazazi wa Shasunta, mama na baba, wamemkalimu kwa kumkumbatia, lakini pia wadogo zake na Shasunta na marafiki na majirani wa huko ujinini basi wamefika na kumwimbia Musa ndelemo, vifijo vikiendelea na wakiendelea kumkaribisha, huku wazazi wakisema tumepata mkwe mzuri, na ndugu zake na Shasunta wadogo wadogo watoto wakisema karibu sana shemeji kwetu. Na hii ndiyo safari yako ya maisha ambayo unaenda kuanza na dada yetu. Amini hautojuta kamwe, kwani tunamfahamu dada yetu namna alivyo. Ni mkarimu, ni mwenye upendo, lakini pia anajali. Mimi hapo nikiwa bado nina kigugumizi, kwani siwezi hata kuongea chochote kabisa. Nikiendelea kutafakari na kuwaza, nitaanzaje na nitafanyaje na nitatokaje mahala hapa? Mimi Musa ama kweli nimeyakanyaga. Nikaanza kujiuliza kwa nini nilikubali kuanza urafiki na Shasunta, mtu ambaye simfahamu. Lakini wakati huo huo bado wakwe zangu wakiendelea kuniimbia nyimbo, ngoma zilipigwa, zeze zilipigwa za uhakika, na chakula kilipikwa mahala hapo, kwani watu wengi walikuwepo sana. Na mara baada ya chakula kupikwa, basi tukaandaliwa sehemu ya kukaa. Kumbuka niko na rafiki yangu ambaye naishi naye huku duniani vile vile, ambaye kwa wakati huo naye ananiambia nisijali, yuko pembeni yangu, lakini mkono wangu wa kushoto amenishika Shasunta na kusema, kwani baby haufurahii haya maisha tunayoyaishi? Wewe ndiwe mume wangu wa duniani huko, lakini vile vile wewe ndiye mume wangu wa huko, na ndiyo maana nimeamua nije nikutambulishe kwa wazazi na nidhihirishe kwamba mimi ninakupenda wewe. Hivyo tafadhali naomba usije ukaniacha. Nakupenda sana Musa, nakupenda sana mume wangu. Nikiendelea kupigwa na ubaridi wa uvuguvugu ambao nilikuwa sielewi kutokea wapi, kupitia yale maneno yote ambao nilikuwa nikiambiwa na Shasunta. Lakini nikiendelea kuwatazama wale watoto na nikiendelea kuwatazama ndugu zake na Shasunta, wanaonekana ni binadamu lakini miguuni si watu wa kawaida. Nikiendelea kujiuliza maswali hayo, akaja binti mmoja hivi mrembo sana, akaniambia, oh, wewe ndiyo shemeji, karibu sana. Binti yule alikuwa ni mzuri sana, lakini naye nilipojaribu kumtazama katika miguu yake ilikuwa ni kama kwato za ng'ombe. Mimi Musa haitari nimeyakanyaga. Nikawa na mawazo mengi sana na nikaanza kujiuliza ni kwa nini ninang'ang'ania huu utajiri? Kumbe utajiri ndio una changamoto yake hii. Laiti ningelijua basi ningelikaa tu nyumbani, maana ninaona maamuzi ambayo naenda kuyafanya ni magumu sana. Musa anaendelea kutuhabarisha yote haya yaliyomkuta ni katika safari ya maisha, ambapo wanasema wakati huo ngoma zikiendelea kupigwa na moja kwa moja, basi chakula kililetwa na kilivyoletwa tukaketi pamoja. Tulikula kwa pamoja, watu wakiwa na furaha, japo mimi nilikuwa nikikaza kuwa na furaha, nikijaribu kutabasamu japo haikuwa kihivyo. Lakini Shasunta akaniuliza, vipi mume wangu, kwani haujafurahia kitu hiki? Nimekulazimisha? Nikamwambia no, nakupenda sana Shasunta, yani ni vile tu natamani kudhihirisha namna ambavyo nakupenda pia, lakini najikuta siwezi nikazungumza chochote kwa namna ambavyo naonesha unanipenda, unanijali. Umekuwa ukinipa fedha, lakini umekuwa ukinipa company katika kufanya kazi na umekuwa ukinitia moyo.
na kuniambia nisijali, utanisaidia. Muda uliendelea na chakula tulipokwisha kumaliza kula, basi niliwaona wazazi wa Shasunta wakija na kusema, karibu mkwe wetu, na wakati huu basi utaenda kumvarisha pete ya uchumba Shasunta, na kuanzia hivi sasa basi tunakukabidhi kama mke wako, ukaishi naye tu huko, lakini angalizo, usimtese, na atakachokuambia chochote kitu basi kubaliana naye, usije ukavuka masharti atakayokupa, maana bado tunakupenda mkwe wetu. Inaonekana wewe ni mkarimu, unapenda mafanikio, basi tunaamini ukiungana na mtoto wetu Shasunta basi mtapata mafanikio zaidi. Tunaombea dua njema na baraka. Hata msijali, ni wakati wa kuvarishana pete. Nderemo, vifijo, vigeregere vilipigwa kwa wakati huo, mimi nikiwa nimeshikilia kichwa nikijiuliza, yote haya kwa nini yananitokea? Kwani mimi nimekosea wapi? Japo sikuonesha tabasamu la furaha sana, nilijikaza kwa tabasamu chache tu kidogo. Vigelegele vikiendelea kupigwa na kumbuka wali wamekwisha kula watu, na wengine wakija sana kunikumbatia na wakisema, karibu sana shemeji, karibu sana shemeji, huku ndio kwetu, hata usiwaze wala usiumie na usijiulize kwa nini upo huku. Musa anasema wakati ule kweli tulifanikisha na tukavishana pete moja kwa moja. Alinifuata shemeji mkubwa ambaye ni dada wa Shasunta mkubwa ambaye naye tunaishi naye huku duniani, kwa yule kaka ambaye ni mke wa kaka. Japo nimekuwa nikimwona katika mazingira magumu sasa, nikawa najiuliza, hivi na Shasunta atakuwa akibadilika namna hii? Maisha kweli. Basi tulikaa siku ya kwanza, siku ya pili, siku ya tatu, na kisha walituambia siku ya nne tutaruhusiwa kurudi duniani. Kumbuka kule maisha yalikuwa yakiendelea kama kawaida, na kaka alimtafuta mtu wa kumweka kwa emergency kwa ajili ya kwenda kufanya mambo mengine huko duniani kwa ajili ya kumsaidia kuuza dukani kule. Basi siku ya nne ilipofika, tulifungashiwa vitu vingi zikiwemo soda na zisio soda ambazo unazisikia msikilizaji za hapa dunia ambazo tunazitumia. Zile zilikuwa ni damu za watu. Lakini pia tulifungashiwa nyama nyingi za kutosha. Nikaambiwa hizi nitakuwa nikila na mke wangu huku duniani ambaye ni Shasunta. Lakini pia rafiki yangu akaja akaniambia, usijali rafiki yangu, haya ni maisha tu ya kawaida, naamini utazoea, hata usiwe na wasiwasi, utafanikiwa. Si unapenda mafanikio? Nikajikaza, nikatikisa kichwa, nikamwambia, kutikisa kichwa nimemkubalia. Akasema usijali, huu ndio mwanzo wako wa maisha na utaenda kufanikiwa zaidi. Nikamwambia sawa, hakuna shida. Basi maisha yetu yaliendelea mara baada ya kutoka kule ujinini na kurudi huku duniani. Maisha yetu yaliendelea kuishi kama kawaida, lakini kuna wakati Shasunta akija kazini ambako nafanyia kwa ule boss, alikuwa anakuja katika muonekano wa kawaida wa kibinadamu. Lakini tukiwa nyumbani kuna wakati alikuwa anakuja ananiambia baby surprise, anakuja ni kama nyoka. Ananiambia basi naomba usinikimbie. Lakini kwa wakati huu mazingira yalikuwa ni magumu sana, kwani nilikuwa nikishindwa, nawezaje nikashindwa kumkimbia mtu ambaye si kama mimi, hatufanani, yupo misili ya nyoka? Nawezaje kumheshimu? Nawezaje kuwa pamoja naye? Nawezaje kumkumbatia? Nawezaje kulala naye kitanda kimoja? Lakini alikuwa akinisia akiniambia utanizoea tu rafiki, hata usijali. Kuna wakati alikuwa akipenda kuniita rafiki. Japo nilikuwa ni muoga sana, lakini kuna wakati ilibidi tu nianze kujikaza, kwani niliona sina namna nyingine, na nilikuwa nikikataa sana. Nikaanza kujiuliza maswali mengi. Hivi ilikuwaje nikatamani sana kupata utajiri? Hivi siwezi nikasababisha hatari nyumbani? Maisha yaliendelea. Basi siku moja tukiwa tumekaa na mke wangu, nikamuuliza, vipi, hivi haiwezi katokea labda mkachukua maisha ya mama au baba katika kunipa utajiri wenu? Akasema hapana, usijali babe, Nakupenda sana, siwezi nikafanya hivyo. Na natamani siku moja basi uje unipeleke kwa wazazi wako, unitambulishe kwao, wanifahamu. Lakini pia natamani wafahamu shemeji zangu na mawifi zangu. Ndicho kitu ambacho nakitamani, ili hata tutakapopata watoto basi isiwe ni swala gumu kuwaeleza. Nikasema sawa, nashukuru sana. Lakini wakati huo huo ambao tukiendelea kuongea kuhusu watoto, akaniambia, babe, usijali mume wangu, lakini amini ya kwamba watoto ambao utazaa mimi na wewe watakuwa wana muonekano kama huu nilionao mimi, hawatakuwa kama baba yao kama ulivyo wa kawaida hivyo. Maana nataka niwape nguvu na niwarithishe mambo yangu. Hivyo hata mimi nikisema nimerudi ujinini, kwa sababu sisi tuna siku chache za kuishi sana duniani. Kwa hiyo wanaweza kawa wanakusaidia, na hata ukiwa na mahitaji mbalimbali wanaweza kawa wanakusaidia watoto wako, lakini hawatakuwa kama wewe ulivyo. Nilipinga nikasema no, siwezi. Kwa nini wasiwe kama mimi? Natamani waje waolewe, natamani waje waoe, wawe kama mimi tu. Akasema hapana, hiyo ni sheria ya kwanza, kwa hiyo hauwezi ukaipinga. Nikasema basi sawa. Sikutamani kulazimisha mambo, kwani niliamini ya kwamba nikiendelea kulazimisha yawezekana yakatokea hayo. Basi usiku huo uliingia. Lakini kumbuka naongea na mke wangu yupo katika hali ya nyoka, si kama binadamu ambaye nilikuwa nimemzoea. Nilijikaza sana. Na kisha akabadilika katika muonekano wa kawaida na kuniambia nakupenda sana. Nikamwambia nakupenda pia. Akasema asante, usije ukaniacha. Basi usiku uliendelea. Tukiwa tumelala, nikashangaa kama naota hivi, kama nimemuua mama kwa mikono yangu mwenyewe, na kwa kutamka maneno magumu kwamba ninakuua mama, japo nilikuahidi nitakupa utajiri, lakini mama ninakuua ili kaka zangu wote na dada zangu waweze kufaidika kupitia damu yako, lakini hata baba aweze kufaidika kupitia damu yako. Je, unahisi Musa alikuwa anaota au ndio kweli alikuwa ametekeleza kitendo hicho cha kumuua mama yake? Usikose sehemu ya 8. Hii ni MJ Media Group. Tafadhali share kwa marafiki, subscribe, like, comment ili uzidi kupata mwendelezo wa simulizi hii halisi ya maisha ya Musa ya kupenda utajiri na kisha kwa uwezo wake wote pasi na yeye kupenda, kwani alikuwa anatumikishwa na jini. Asante.